Guys, matatu industry wameweza kukatiza mgomo ambao walikuwa wanaendelea nao. Sasa wameintroduce mgomo ingine ya kuongeza fare. Sasa kama place ulikuwa unalipa 20 bob, sasa utakuwa ukilipa 40 bob. And in fact watu wa Nairobi ndio wanateta sana because tell me why place nilikuwa naenda na 150 saa hii nalipa 3 so. Na hiyo hujaongeza rush hour. Rush hour wengine wanalipa so nne, wengine so tano. Uber zimeongeza bei, taxi the same, Bolt as a company zimeongeza zote. Yaani places ulikuwa unalipa hii price wameongeza ikakuwa double because wamesema tukiendelea kupiga kelele venye tulikuwa napiga haiko inatusaidia. Wacha mwananchi akuwe ni yeye anaongoza maandamano, isikuwe ni sekta ya watu wa matatu. This is kinda genius, but this is going to work magic. You know why? Because itafika mahali watu watasema enough is enough. Na nimeona bunge la Githurai wameweza kutoa statement ambao wanasema it is not wise ati mean kwetu ni Nyeri naendanga na so nne, hata ikiongezwa ikuje walikuwa naendana na so tatu, ikiongezwa ikuje so nne haina shida, hiyo watalipa. Lakini mtu wa kwenda Kisumu saa hii itabidi alipe 3,000 kwenda, so kwenda na kurudi atalipa 6,000. Nani anafaa kwenda kwa mgomo? That is the way watu wa Githurai wameweza kuanalyze. Let us watch the video. So wadau, here is the video.
Kutoka Githurai tunasema hatutaenda maandamano ya bei ya mafuta. Imeongezewa Kenya mzima. Kama kuna watu wanafaa kuandamana, kwanza ni serikali. One time.
One time.
Hakuna vile vijana wetu watakufa wakitetea Kenya mzima na sio kutetea Githurai.
Kabisa.
Hapana, haiwezekani.
One time.
One time.
Tunaelewana vizuri?
Hey.
Tunaelewana?
Hey.
Ile maandamano tutaenda ni yenye imeguza mtu wa one term na pia siasa za one term na pia binadamu ama mfuasi wa one term.
Peke yake. One time. Peke yake.
Tunaelewana vizuri? Kuna haja gani uende utetee manyang'ao wenye wanatukana wananchi? Si tukiteseka watateseka.
Haiwezekani.
Tukinunua mafuta 242 watanunua. Tukiteseka na bei ya fare watateseka. Hebu waanze tuwaunge mkono.
Tuwaunge mkono. Simple.
One time.
One time.
Hata maandamano ya finance bill hatutaenda. One time.
Watangulia kwanza.
Hatutaenda hiyo maandamano ya finance bill za takataka. Hata mkitaka kuongeza bei ifike namna gani, kama ni kukufa tutakufa sisi wote.
Ongezeni.
Ama namna gani?
Eh.
Kwani kutaletwa mtumba yenye imeongezewa taxes ya one term peke yake?
Hakuna.
Rent ya one term ndio itapanda peke yake? Hata watu wa one term ndio landlord, ndio wenye matatu,
Ndio.
Eh.
wakiongeza fare bado watafaidika.
Kabisa.
Tunaelewana vizuri?
Ndio.
Hakuna vile tutaharibu mali ya watu wa one term juu ya watu wa two term.
Eh.
Hata samaki haiwezi chomeka.
Tumechanuka.
Tunaelewana? Saa hii tumechanu?
Tumechanuka.
Hebu tuteseke, hebu watu wateseke ndio wajue serikali ni mbaya.
Kabisa.
Ndio wakiingia kwa ballot hawatatumia akili ya pesa, watatumia akili ya uongozi bora, watatumia akili ya kuondolea mashida. One time.
One time.
Tunaelewana vizuri? Hebu bei ya unga ifike 300 ndio watu wasome lesson, wajue siasa baya, maisha baya.
Maisha baya.
One time.
One time.
Tunaelewana?
Eh.
Hebu fare ya kwenda Kisumu ifike 6,000.
Eh.
Ikifika 6,000 ya kwenda Meru itakuwa 1,000. Itakuwa 1,200.
Kabisa. Eh.
Unaweza opt kwenda Meru mguu, lakini mtu wa Kisumu hawezi fika.
Hawezi.
Hebu watu wa Kisumu walie kwanza.
Eh.
Hebu watu wa huko Rift Valley walie kwanza.
Kweli kabisa.
One time.
One time.
Wakifeel the effect of bad governance watakuja watuulize, watu wetu, mnaona tuende maandamano? Tuwaambie anzeni tujiunge na nyinyi.
Kuwe nyuma
One time. Tunaelewana vizuri?
Eh.
Mafuta Nairobi iko 242, Kisumu iko 250. Hebu kwanza walie ndio tuwaunge mkono.
Tuwasaidie kulia.
Tunaelewana? Ati unaenda kusema bei ya mafuta iko juu. Unapata kikasia kinakuja kinakwambia wakati wa Uhuru mlikuwa mnaongea, sasa tumenyamaza.
Tumenyamaza.
Sasa tutakuwa tunaelimisha watu wetu wasichague serikali, sio wapigane, sio waandamane.
Kabisa.
Tunawaambia watumie akili yao vizuri.
Vizuri.
One time.
One time.
Tunaelewana vizuri? Wakiita maandamano kwanza walete watu wao.
Eh.
Watangulie kwanza.
Kwani hizo vitu mnatuambia tunaweka politics kwa finance bill, hamuna watoto wenu?
Hamuna watu wenu, ni sisi peke yetu tutateseka. One time.
One time.
So tumesema no to maandamano. Nimeona watu wa Kagumo mnaandamana. Wacheni maandamano, nyinyi ni ndugu zangu wa nyumbani. Wacheni maandamano. One time.
One time.
Wachaneni na maandamano, ongezeni fare. One time.
One time.
Ongezeni fare. Kama ni wa pikipiki, ongeza fare ndio watu waanze kulalamika. One time. Msishield watu. Tunaelewana? Kama wewe ni landlord, umeongezewa from 7.5% to 10%, ongeza rent.
Ongeza.
One time. Tunaelewana? Hata hospitali ndio uende nyumbani, si lazima uweze kutumia fare. Si bei ya stima imeongezewa, ongeza. One time.
One time.
Hospitali ikiongeza, hata SHA itasuffer, si ndio? So serikali itakuwa inajikula ama namna gani? So tumesikizana hapo ati hakuna maandamano.
Maandamano.
Guys, that's somehow interesting, very interesting ukiweza fikiria utoe emotions hapo because si tunateseka nchi nzima na bei ya mafuta ikiongezeka, nyinyi ongezeni fare. Don't do anything stupid. Ongezeni fare. Maandamano will not still go because kuna watu hawacooperate na kuna watu wanaona hey, maybe hawa Wakikuyu wanaenda kuharibu nchi. So ili waweze kupata the best lesson, ili waweze kusuffer the best way possible, I think to maintain peace it is the only option right now. Then kuna huyu jamaa ambaye it is who mi sijui niite facade ama what do you want to call this? Because mtu anaenda kwa akaunti yake alafu anapost mambo zingine, ni kitu ambayo imeniumiza sana watching that. Yaani ametuonyesha madharau ya mwisho. Let me show you. So there is a guy ameanza kupost hivi,
Katibu mkuu wa chama.
Ukislide unapata hizi, ukiingia kwa profile yake unapata hivi.
Kama jamii.
Anaitwa Kipkirui Mutai. Ukiangalia kwenye comment section anasema ni either two term ama tufanye anniversary ya 2007. Alafu Kipkurui anacheka sana. Andrew K anasema nitapata aje, mi nataka 50 pieces, mi nataka 100 pieces juu niko Nakuru. And I'm just like, are you seeing what I'm seeing? Huyu jamaa anaendelea kupropagate for violence. Ana propagate na DCI wamefanya hivyo, hawajashika huyu jamaa. Huyu jamaa anafaa kuwekwa ndani. He should be arrested as fast as possible. But they have done nothing. In fact, they are so happy about it. Somehow crazy.